Baya zaidi linatuuma sisi hapa, si wamezika wazazi wetu, na yeye kama binadamu awe na uchungu, hawezi kufukua makaburi. Sasa kashafukua makaburi, atuoneshe basi vile vitu vilivyokuwepo, vichwa, miguu, mikono au mafuvu, tuyahifadhi wenyewe. Tunamwambia anatuletea ujeuri, ukiuliza anaogopeka kwa kuwa mchawi. Sasa nataka sheria ifuate mkondo wake. Hakuna alokuwa juu ya sheria katika nchi hii, kila mtu awe chini ya sheria.
Akajenga nyumba, akaweka fensi kwenye makaburi ya wanangu. Ni kitu kinachosikitisha sana. Huyo mtu mwenyewe angekuja akaniuliza tufanyeje, tufanyeje, tukakubaliana afadhali.
Na hiyo sehemu aliyochimba huyu baba, ile ni sehemu, ni kweli kabisa, ninakiri ilikuwa ni akina bibi waliozikwa pale, na maeneo mengine ya huku tulipotoka watu wamezikwa. Na sisi tukitoka kule mfungo 3 au mfungo 6 tunakuja kufagilia, na tukija kufagilia ile eneo hakuna watu, kuna nani, kuna poli tu la nani la kuzikia watu. Sasa yeye aseme kwamba pale ile eneo aliyolichimba hakukuta kitu chochote na hakukuta mifupa wala nini, ile amekuta yani empty, hamna kitu. Hiyo kusema kweli ni muongo.
Mimi sijachimba kwenye kaburi, nimechimba pale eneo. Kama kuna mifupa na nini wakuonyeshe wao sasa. Mimi nimechimba eneo liko tu. Nadhani kama umeona kuna mifupa pale, useme mimi nimeikuta mifupa na mimi nimeiona. Lakini mimi sija na bahati nzuri kama kuna mtu ningeeta hata watu waliochimba. Mimi nabisha. Mimi eneo ni la kwangu na nimechimba shimo la ajili ya kaburi na watu waliochimba wapo. Sasa kama hao ndio wamekujulisha kwamba tulipochimba tumekuta ndio hiyo mifupa ipo, sina tatizo.
Mmoja kwa nini anachimba kule, akasema anachimba kwa sababu yeye ameshakuwa na matatizo, nyumba yake haina choo. Kwa hiyo kama nyumba haina choo na huku ile eneo ni la kwake ambalo alilibakisha, kwa hiyo ndio ameona bora achimbe. Lakini nikamwambia kiakili tu haiji kwamba nyumba yako umeshazungusha mpaka fence, alafu nyuma kuna makaburi, useme tena kumbe ni eneo lako ambalo lilibakisha. Kwa hiyo mimi nilichomwambia tu bana, hiyo kazi isimame, tunawasiliana na wenyewe wenye makaburi yao ili waje mje msikilizane.